Anauliza ipi hukumu ya kutikisa kidole cha shahada katika tahiyatu?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, kufanya hivi katika kutisa nani, kutisa vidole hivi katika tahiyat imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuja hadithi amepokea Ahmed na Nasai, alikuwa Mtume anasema alikuwa anafanya hivi vidole wakati anasoma dua katika tahiyat au katika tahiyat. Bali Mtume anasema unafanya hivi unamuudhi shetani, maana neno tauhidi, unamuudhi shetani kama unampiga chuma katika kichwa yake. Sasa mtu kama ameshiria hivi bila kufanya hivi, kama amefanya hivi Sheikh Mrisho, kuna shida mwanzo mpaka mwisho. Kama amefanya hivi Mtume kafanya, wote Mtume kafanya, kuna shida.
Ndio.
Nakumbuka Sheikh Mrisho, Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi, na imamu mkubwa na katika madhhabi yetu madhhab Shafi'i, katika kitabu yake Ar-Rawda, Rawdat Talibin, anasema sisi Shafi'ia ulama wamekhtalafiana, mtu kama anashiri shahada hivi ayuharikuha, yani anafanya hivi au la yuharikuha.
Ndio.
Anasema wako jamaa, anasema ulama yuharikuha, umetegemea hadithi, na sisi tuna wengine wamesema la yuharikuha, inathibitisha hivi tu, na wote wana hadithi. Lakini sisi Shafiia tunaona Mtume aliua zamani alikuwa anafanya hivi, kisha hii tahriki swali ni nini?
Kufanya hivi, kutikisa kidole.
Sasa kufanya hivi Mtume sallam anasema Nawawi alikuwa amefanya baadaye kaacha. Yani hii anaamini Nawawi imefutwa hii hadithi.
Ndio.
Lakini ulama wengine anasema haijafutwa. Lakini Imam Nawawi anasema kwetu hakuna kufanya hivi.
Hivi.
Sawa? Lakini kama mtu amefanya sala zake ni sahihi. Katika Rawda Talibin. Sasa mtu yuharrik au mtu hajaharik, wote imethibiti kwa Mtume sallam, na mtu asilete maskhara. Basi wewe unafanya hivi, Mtume anasema kama unapiga shetani kichwa, na mimi nafanya hivi, kumbe napiga shetani. Unafanya istihza na maskhara hadi Mtume sallam. Mtume akasema hivi, shetani kama unapiga shetani, tunaamini hivi, shetani kwa hatujui, lakini Mtume akasema hivi, lazima tuamini sisi madamu amethibiti kwa Mtume sallam.
Sawa sawa.
Sasa wote ni sawa, asilete kitu yani farka gogoro ndani ya msikiti na baina ya muumini. Wote ndugu zangu ni amethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nasaha wangu vijana ambaye uko katika sehemu wazee hajazoea kitu hii, usifanye mbele yao, utaleta fitna kama amesema mwanzo. Usifanye sasa fitna kitu ambaye sio katika msingi wa Uislamu. Naam.
Sawa sawa. Sasa usahihi uko vipi katika utikisaji wa hichi kidole?
Wote Sheikh, wote.
Kuna ambao hivi ama hivi?
Hadithi imekuja yuharikuha, pengine tafsiri iko hivi, mwingine hivi. Sasa ni tahriki, lakini mimi naona ulama zetu wao wengi anasema tahriki ni hivi.
Sawa sawa.
Naam.
Na hiyo ina utaratibu ama maana kuna wengine wanafanya haraka zaidi, kuna wengine wanafanya taratibu.
Ndio katikati, wengine wanasema ni sio tahiyat mwanzo una kitikisa, bali unafanya wakati dua. Na hadithi anasema raaitu yuharrikuha yad'u biha. Na kama mtu hajatikisa haina shida, saa zake ni sahihi. Naam.